Tuelekee Narok. Taarifa zinaarifu kuwa mto Ewaso Ng'iro umepasua kingo zake baada ya mvua kubwa kushuhudiwa sehemu hiyo. Mafuriko yaliyotokana na mvua yamewaacha wakazi wa kituo cha biashara cha Ewaso Ng'iro na hasara ya mamilioni ya pesa, huku ikivunja baadhi ya miundombinu iliyojengwa na kaunti ya Narok. Wakazi wameilaumu kaunti kwa kujenga majengo hafifu ambayo hayawezi kustahimili mshindo wa mafuriko. Wanamazingira wameyataja mafuriko hayo kutokana na ukataji kiholela wa miti. Wakulima wengi wamepoteza mimea yao mashambani baada ya mafuriko kusomba mashamba yao. Wakazi sasa wanaishi kwa hofu ya mkurupuko wa maradhi yanayotokana na maji chafu.
Mimi iko kwa hapa Njora Ngareta. Mimi anaongea kwa sababu ya wananchi. Wananchi anaumia kwa sababu sisi anangoja serikali, anangoja kaunti na anasema kila siku anakuwa anasema anatengeneza barabara. Kama saa hii mabarabara yetu hajaguswa. Hii magari karibu gari 50 anakufa tayari kwa iko kwa manyumbani.
Mwenye juzi aliingia akiwa gavana, alituonesha hali ya choo na alifanya maendeleo, kwa sababu sisi hatukuwa na pahali ya kujisaidia. Kama una na unaenda msituni, msituni pia imefyagwa, ile matunda tulikuwa tunakimbilia, wakina mama wanakimbilia, imeisha. Sasa hapa kote inakuwa na uchafu. Kwa hivyo hatuwezi laumu serikali ya kaunti, contractor ndio tunalaumu kabisa, kwa sababu yeye ndiye alifanya kiholela holela kwa hii kazi.
Kwa hivyo ningehimiza tu Governor Narok na security team tuweze kuangalia vile pia Narok itaweza kukoma kutokana na uharibifu wa misitu na uharibifu wa mashamba, kwa sababu tunakata miti na kuchoma makaa, na hiyo pia inaleta shida katika kaunti hii ya Narok.
Tusalie kwenye suala la mabadiliko tabia nchi ambapo